Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Salamu za kiserikali na TBC. Tutakuwa pamoja nawe hadi pale tutakapohakikisha kwamba mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi tayari umeshawekwa katika eneo lake lile maalum ama mahususi ama umeshazikwa tayari.
Naam, hivi sasa mwili unatolewa ndani ya gari ili upelekwe katika eneo maalum ambapo viongozi mbalimbali waliowasili katika eneo hili watauaga, na wananchi vile vile wamejitokeza kwa wingi kuja kumwaga hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi katika uwanja huu wa maafisa wa jeshi wakitoa heshima kwa mwili wa marehemu na tayari umeshawekwa mabegani kwa ajili ya kupelekwa katika eneo husika hapa uwanjani.
Kabisa.
Viongozi mbalimbali tayari wameshafika, viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo hapa, viongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vile vile wapo hapa, wageni kutoka mataifa mbalimbali wapo hapa, wakiwemo waliotambulishwa, akiwemo makamu wa rais wa Namibia Netumbo Nandi Ndaitwah na
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda. Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, tayari mwili umeshaweka mahala husika na uliongozwa na ulifuatiwa na wake wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Bi Mama Siti Mwinyi na Mama Khadija Mwinyi pamoja na wanafamilia wakiwemo wajukuu pia walifuata wakati mwili ukibebwa na maafisa wa jeshi kuupeleka mahala husika. Wananchi bado wamesimama, wengine wanakaa na wengine bado wamesimama, na kwa kweli hapa uwanjani, uwanja upo kimya na wananchi wapo kimya, nyuso zinaonekana zimesawajika.
Zimesawajika, nyuso za huzuni
Naam.
zikiwa nazo pia zimechukua nafasi hapa katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Bila shaka kinachofuata hapa ni taratibu